Muziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkushika hii mic bila uchawi. Hao watu wako wanaambiwa wache umbea. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTVTanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hatimaye leo tunaona Davido na Diamondplatnumz wameachia kionjo cha ngoma ambayo inakwenda kwa jina la So Far.
Kwa hiyo hii ngoma ya pili itakuwa ni ngoma sana, naona ngoma kali itakuwa. Na unafahamu kwamba mwanamuziki Diamond ametoka kuachia ngoma yake kubwa ya Wa ambayo amemshirikisha Koffi Olomide. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri mpaka saizi. Kwa hiyo mimi naona kwamba Diamond akitoa hii ngoma ambayo amemshirikisha Davido itakuwa ni ngoma kali ambayo itaenda kuvunja rekodi za ngoma zake zote. Itaenda kuvunja rekodi ya ngoma ya nani ya Mr Flavour aliyomshirikisha Mr Flavour, lakini pia itaenda kuvunja ile rekodi ambayo amemshirikisha nani Koffi Olomide, itaenda kuvunja ile rekodi ambayo amemshirikisha nani Fally Ipupa Inama. Kwa hiyo itakuwa ni ngoma kali sana na itakuwa ni ngoma ambayo itamfungulia milango zaidi mwanamuziki Diamond. Kwa nini nazungumza hivi kwamba itakuwa ni ngoma ambayo itamfungulia milango zaidi mwanamuziki Diamond? Unafahamu Davido ana mashabiki wengi sana nchini Marekani kwa sababu pia ameweza kufanya kazi na Chris Brown. Kwa hiyo Diamond kufanya ngoma ya pili na Davido kipindi hichi ambacho Davido yuko kwenye piki, anakuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Grammy, hii itamfanya Diamond sasa kujipanua zaidi na kuwa ni msanii ambaye anafahamika na kuweza kuwa categorized kwenye tuzo kubwa za kimataifa kama Grammy, kwa sababu anafanya kazi na watu wazito. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia chati itapanda na atakuwa msanii mzito. Kwanza unapofanya kazi ya mziki unatakiwa uangalie ni msanii gani ambayo mnaendana, yani chemistry ya mziki kati yako wewe na wewe msanii ambaye unataka kufanya naye kazi. Hauwezi kufanya kazi na msanii yote. Leo uko uniambia kwamba eti labda Diamond akafanya kazi na Kayala Mula, Diamond ataangalia je, chemistry ya mziki wake na Kayala Mula zinaendana? Ukiangalia ngoma ya kwanza ile Diamond ambayo amefanya kazi na Davido, uliona ilikuwa ni ngoma kali, remix ya Mainambana ilikuwa ni ngoma kali. Why size asende kufanya kazi na Davido ikiwa chemistry zinaendana? Ni itakuwa ni ngoma kali ukilinganisha kwamba Davido saizi kuna piki na yeye kuna piki. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Diamond ameangalia kimaslahi zaidi. Yeah.
E bwana, inakuwaje? Na ukiangalia siku chache zilizopita tuliona mapicha picha ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy na Davido, lakini hatujaona kionjo cha ngoma ya aina yoyote. Ila leo ndio tumeona kionjo cha ngoma ya mwanamuziki Davido na mwanamuziki Diamondplatnumz maarufu kama Nasibu Nyange. Inakuwaje Harmonize upo kimya mpaka leo hii hajatoa kionjo cha ngoma na Davido? Tunaona tu kionjo cha ngoma ya mwanamuziki Diamondplatnumz na Davido.
Unafahamu kila msanii ana utaratibu wake wa kuachia kazi. Kila management ina utaratibu wake wa kuachia kazi. Harmonize ameenda Nigeria kukamilisha albamu yake. Na kuna wasanii ambao walikuwa wamewafuata kule Nigeria kwa ajili ya kufanya nayo kazi. Alimfuata Skyless ambaye ni msanii ambaye anafanya naye kazi toka muda mrefu. Alimfuata Wizkid, alimfuata Davido. Kwa hiyo unaona pia Harmonize ana wasanii wengi sana ambao wamefanya kazi na wasanii wa Nigeria. Ukizingatia saizi Country Boy bado yuko Nigeria anamalizia mikwaju yake. Lakini pia Country Boy hajaonesha vionjo vya nyimbo zake. Ameonyesha tu picha kwamba niko na msanii fulani, niko na msanii fulani, niko location, lakini kile kionjo hajaonesha. Kwa hiyo kila msanii ana taratibu zake. Kwa hiyo hatuwezi tukaona kwamba Harmonize labda kwa nini hajaonesha kionjo ikiwa mwenzake Diamond ameonyesha. Kila mtu ana utaratibu wake. Pengine Harmonize anataka afanye surprise kwamba atakuja kuonesha tu kwamba okay bwana, ngoma imeanza. Lakini pia katika kufanya kazi na msanii mkubwa lazima pia muingie makubaliano kwamba tunafanya kazi, ngoma yangu na wewe lazima utaipromote kwenu na mimi nitaipromote kwetu. Kwa hiyo kwa wakati huu huenda ratiba za Davido ziko nyingi sana kiasi kwamba Harmonize akivujisha kile kionjo, Davido atashindwa kupromote kwa sababu ana kazi za wasanii wengine, ana kazi na msanii Diamond, ana kazi na wasanii wengine. Kwa hiyo kila mtu yuko kwenye target kulingana na makubaliano. Kwa hiyo mimi naona Harmonize naye atafanya kazi yake kwa upande wake, Diamond na atafanya kazi kwa upande wake na Davido. Ni kitu poa sana kwa kila mtu kuwa na uamuzi na kuona kwamba wakati ukifikia ndipo ambapo atapromote kazi yake.
Yeah, lakini siku zote unapokuwa unafanya kazi na mtu yoyote yule, kuna mmoja anaweza kawa anampa jina mwenzake. Sasa ukiangalia Davido na Diamondplatnumz, ni nani ambaye anampushi mwenzake ili kuhakikisha kwamba naye jamaa anasogea kidogo kwenye game?
Kwa safari, kwa muziki jinsi unavyoonekana na kwa safari hakuna mtu ambaye atasema kwamba anampush mwenzake.
Ukiangalia Diamond amefanya kazi nyingi sana ambazo zimevunja rekodi. Ukiangalia remix ya Yope, yani Innoss'B ndo amepata kiki kwa mwanamuziki Diamond. Ukiangalia wasanii wengi wanapata kiki kwa mwanamuziki Diamond. Sasa usitegemee kwamba eti Davido atampa kiki Diamond ama Davido atampushi Diamond. Diamond sasa naye ni msanii mkubwa ambaye Nigeria anafahamika. Tumeona hapa Forbes walitoa list ya wasanii wenye hela wakamweka Diamond namba 28, lakini Diamond akamwambia Forbes, siku nyingine mnatakiwa mnigugu ili muweze kutambua kama ni na hela kiasi gani. Kwa hiyo Diamond ni msanii mkubwa ambaye yupo tayari kwenye ramani, na focus saizi ya mwanamuziki Diamond kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, sio kubebwa na msanii fulani. Anataka awe nominated kwenye tuzo za Grammy na achukue Grammy, sio kubebwa na msanii fulani. Kwa hiyo ukubwa wa Diamond na ukubwa wa Davido unalingana as the same. Huwezi ukasema kuna mtu anambeba mwenzie. Hapa mimi nachoona kwamba ngoma itakuwa kali kulingana, wote wana fan base kubwa ya mashabiki. Kwa hiyo ngoma itakuwa kali zaidi na itaweza kuvunja rekodi na kuachieve mafanikio makubwa zaidi. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwanamuziki Davido na mwanamuziki Diamond Platnumz wote ni wakubwa kwenye game ya muziki?
Wote ni wakubwa na hapa hakuna mtu anayembeba. Ukiangalia huko Instagram mwanamuziki Diamond Platnumz ana followers wengi, japo Davido amemzidi Diamond followers. Lakini ukija YouTube Diamond amemzidi nani subscriber Davido. Kwa hiyo unaona hao ni wasanii wote ambao wana fan base, ni wasanii wote wakubwa. Kwa hiyo hakuna mtu anayemzidi mwenzie, wako as the same, yeah.
Sawa sawa. Kionjo cha ngoma ya Davido na Diamond Platnumz, kwa ukiangalia hii ngoma nani atamfunika mwenzake kati ya Davido na Diamond Platnumz?
Mimi namwamini sana Diamond. Diamond ni msanii ambaye anaweza sana. Diamond ni mjanja sana. Yaani Diamond kwanza ana melody fulani hivi za peke yake. Naikumbuka ile ngoma ya African Beauty. Alikiba mwenyewe alikubali, sema hapa nimekubali hii ngoma ya Diamond kwa sababu melody za humu zimetumika melody kali sana. Kwa hiyo Diamond ni mjanja na ana melody fulani hivi ya hatari sana. Yaani mimi hapa nitamuona yule Diamond wa kipindi kile, nenda kamwambie Mbagala zile zile melody zile. Naona hapa zile melody za Diamond ataenda kuzitumia kwenda kumchinja Davido. Kwa hiyo naona itakuwa ni ngoma kali na Davido lazima afunikwe kwa mtoto wa Tandale.
Bwana mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Ngoma hii ya mwanamuziki Davido na mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Nasibu Nyange, ni nani ambaye atamfunika mwenzake kwenye hii ngoma ya Sofa? Kati ya Davido mwenye ngoma ama Diamond Platnumz mtoto kutoka Tandale atamfunika Davido ama ni aje? Comment yako hapo chini ni muhimu sana. Japo siku ya jana Simba kilichoendelea kule uwanjani mnafahamu. Hebu tujaribu kutoa maoni pia kwenye hiki kitu ambacho kinaonekana hapa kati ya Davido na mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Nasibu Nyange. Na hii ni PTV Tanzania. Ni kwamba cha muhimu hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, lakini kuna alama ya like, comment, share ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Muziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkushika hii mic bila uchawi. Hao watu wako wanaambiwa ati umbea. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.